Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupatia neema yake tuweze kujifunza neno lake la uzima na kupata ile baraka ambayo Mungu ameiweka ndani ya neno lake. Na maandiko yanasema wana wa Israeli walipomlilia katika shida zao, yeye alilituma neno lake na kuwatoa katika maangamizo yao. Nami ninaamini kabisa neno hili kuna kitu linaenda kufanya katika kukuponya na kukutoa katika maangamizo ambayo uko nayo katika jina la Yesu Kristo. Nami nikukaribisha sana mtu wa Mungu. Ninaitwa Mwalimu George Mwakabago, na siku ya leo tutalitazama neno kutoka katika kile kitabu cha Zaburi, ile sura ya 102 na ule mstari wa 23. Maandiko yanasema, amezipunguza nguvu zangu njiani, amezifupisha siku zangu. Amezipunguza nguvu zangu njiani, amezifupisha siku zangu. Katika neno hili tukilitazama, tuna mambo kadhaa hivi ambayo tunaweza tukayaona ya kujifunza. Jambo la kwanza ni kwamba kuna wakati mtu anaweza kupungukiwa na nguvu katika maisha yake. Kuna wakati ambao mtu anaweza akapungukiwa na nguvu katika maisha yake. Neno la Mungu linasema amezipunguza nguvu zangu njiani. Haya ni maneno ya mtu ambaye anaelezea jambo ambalo limemtokea katika maisha yake, na jambo lenyewe anakuja kugundua kwamba nguvu zake ambazo alikuwa nazo sasa hivi zimepungua. Ni kana kwamba ni mtu ambaye hapo kwanza alikuwa na nguvu nyingi sana, lakini ghafla akaja akagundua kwamba nguvu zake zimepungua, ama nguvu zake wakati huu zimeisha. Nguvu hizi zinaweza zikawa ni nguvu za kiuchumi, ama zikawa ni nguvu za kimwili, ama zikawa ni nguvu za kiroho. Lakini kitu ambacho mtu huyu anazungumza ni kwamba nguvu zake zimepungua, nguvu zake zimepungua. Ni jambo ambalo anaeleza lililomtokea katika maisha yake, na hili linatueleza kwa wazi ya kwamba kuna wakati ambao mtu anaweza akajikuta nguvu zake ambazo alikuwa nazo zimepungua katika maisha yake, kwa maana ya kwamba nguvu zake za kiuchumi zimepungua kiasi kwamba hawezi tena kufanya yale mambo ambayo alitamani kuyafanya, kwa maana ya kwamba nguvu zake za kimwili zimepungua kiasi kwamba hawezi tena kuendelea kutekeleza yale majukumu na ule wajibu wowote ambao alikuwa nao. Hawezi tena kuendelea kupambana katika maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu nguvu zake za kimwili zimepungua. Ama kuna wakati ambao nguvu za kiroho zimepungua. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi tena hawezi kuendelea kusimama katika utu wake wa ndani akiendelea na maisha yake ya kiroho. Kuna wakati ambao mtu anaweza akapungukiwa na nguvu za maombi na akajikuta kwamba hana tena uwezo wa kuendelea kuomba kama pale kwanza. Huyu mtu kama tungemtembelea miaka 2, kama miaka 3 iliyopita, ama inawezekana tu miezi 2-3 iliyopita, ni mtu ambaye alikuwa na nguvu katika maombi, lakini sasa hivi tukimtembelea tutakuta kwamba nguvu zake zimeisha ama nguvu zake zimepungua. Ni jambo ambalo mtu huyu limemkuta, na katika maisha haya si tu kwamba inatokea kwako, inawatokea karibia kila mtu kupungukiwa na nguvu. Na kimsingi kuna wakati hata mimi mwenyewe nguvu zinanipungukia, lakini kuna kitu ambacho ninajifunza kila mahali na kila wakati ambao nguvu zangu ninahisi zimepungua, huwa ninarudi kwa Mungu ambaye anaweza kuniongezea nguvu zangu.
Na ninaongea na mtu ambaye wakati huu nguvu zake zimeisha, iwe ni nguvu za rohoni, hawezi tena kusoma neno, hawezi tena kufanya maombi, hawezi tena kusimama na kupigana ile vita ya kiroho. Ninakuombea ya kwamba Bwana atakutia nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana ni nguvu zako za mwili, huwezi tena kufanya kazi kama mwanzo, huwezi tena kupambana na maisha, huwezi tena kwa namna yoyote kuendelea, kwa sababu ndani yako kuna ugonjwa ambao umepunguza nguvu zako. Mungu atakutia nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. Na ile kwamba maandiko yanasema amezipunguza nguvu zangu, inataka kutueleza ya kwamba mtu huyu nguvu zake zilipungua ni kwa sababu kilikuwepo kisababishi, alikuwepo aliyesababisha nguvu zake zikapungua, si kwamba yeye mwenyewe alizipunguza nguvu zake. Na kwa sababu hiyo maandiko yanasema amezipunguza nguvu zangu njiani. Kwa hiyo matokeo ya nguvu zake kupungua ni kwa sababu kuna mtu ama kuna kitu kilichosababisha nguvu zake kupungua. Na ukisoma maandiko unaelewa wa mara kwa mara pale mtu anapopitia majaribu ya muda mrefu anaweza akajikuta nguvu zake zikaisha. Ama mtu ambaye anapitia vita vya kiroho vya mara kwa mara, leo atapambana, kesho atapambana, kesho kutwa akapambana, atajikuta kwamba nguvu zake alizokuwa nazo zikapungua. Inaweza ikawa ni nguvu zake za kimwili. Mtu huyu kila akienda kufanya kazi, akirudi nyumbani, atajikuta kwamba nguvu zake ambazo alitumia kupambana zimepungua. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinakuwa kimesababisha. Lakini adui shetani ni kisababishi kikubwa sana kwa nguvu za wengi kupunguza nguvu zao. Adui anapoona kwamba unazo nguvu nyingi za mwili, anaweza kukuletea magonjwa ndani yako ili kuzipunguza nguvu zako ambazo unazitumia kwa ajili ya kupambana na maisha. Na kwa sababu hiyo utakuta kwamba nguvu zako zimeisha. Na wakati mwingine unaweza ukawa una nguvu nzuri sana ya kiuchumi, lakini adui atakuletea mambo ambayo yatasababisha nguvu yako ya kiuchumi ipungue. Na kwa sababu hiyo, baada ya muda fulani utashangaa uchumi wako umezorota na nguvu yako ya kiuchumi katika kutekeleza malengo yako inakuwa imeondoka. Na ninakuombea siku hii ya leo, haijalishi yule aliyesababisha nguvu zako zikapungua, Mungu ataziongeza tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi sana matatizo tunayokutana nayo, kwa sababu yenyewe huwa yanakuwa na nguvu fulani, basi hizo nguvu za hayo matatizo kazi yake kubwa ni kumaliza nguvu yako. Maandiko yanasema Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa kwenye tanuru la moto, moto haukuwaweza kwa sababu ule moto haukuwa na nguvu juu yao. Kwa hiyo moto ulishindwa kwa sababu akina Shadrach na Meshach na Abednego walikuwa na nguvu zaidi ya nguvu ya moto. Kwa hiyo nguvu ya moto ilishindwa kutekeleza majukumu yake. Kwa nini? Kwa sababu kina Shadrach, Meshach na Abednego pamoja nao kulikuweko na mtu wa nne aliyewapa nguvu zaidi ya nguvu ya moto, na kwa sababu hiyo wale watu waliweza kushinda na nguvu zao hazikupungua, na kwa sababu hiyo waliweza kustahimili ule moto. Nami ninakuombea ya kwamba hautazimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jambo la pili, kwamba mtu anaweza kupunguziwa nguvu akiwa njiani katika safari yake. Mtu anaweza kupunguziwa nguvu akiwa njiani katika safari yake. Jambo la kwanza nimekueleza ya kwamba mtu anaweza akapunguziwa nguvu zake, na hapa tukio hilo la kupunguziwa nguvu linaweza likatokea akiwa njiani katika safari yake, na maandiko yanasema ya kwamba amezipunguza nguvu zangu njiani. Kwa hiyo tukio la nguvu zake kupungua lilitokea akiwa njiani. Ina maana ya kwamba mtu huyu wakati anaanza safari yake alianza akiwa na nguvu za kutosha. Kama alikuwa anajenga nyumba yake, alianza akiwa na nguvu za kutosha. Alipoanza biashara yake, alianza akiwa na nguvu za kutosha. Alipoanza utumishi wake, alianza akiwa na nguvu za kutosha, na alikuwa na uwezo kabisa na uhakika ya kwamba ataenda safari ya kutosha. Na maandiko yanatueleza mtu yoyote anayetaka kujenga mnara inabidi akae chini apige mahesabu ili ajue kama anazo nguvu za kutosha za kuweza kumalizia kazi yake. Kwa inaonekana kabisa mtu huyu alikuwa na nguvu za kutosha kwa ajili ya safari yake. Na mara nyingi sana Mungu anapoianza safari na mtu ya kuelekea kwenye hatima yake, Mungu atamjaza nguvu za kutosha kumfikisha katika safari yake na aweze kufika mwisho wa safari yake. Lakini adui kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba unapokuwa njiani anamaliza nguvu zako, anapunguza nguvu zako ili kwamba usiweze kufika mwisho wa safari yako. Inawezekana ulikuwa unajenga nyumba yako na ulianza vizuri kabisa, na ulipofika katikati, ghafla mambo yakatokea, ugonjwa ukatokea, hasara zikatokea kwenye biashara, mara ukafukuzwa kazi yako na nguvu yako ya kiuchumi ikapotea. Leo hii umeshindwa kumalizia nyumba yako. Nini? Kwa sababu adui amemaliza nguvu zako njiani. Kuna vita ya kiroho ambayo umekutana nayo, umejaribu kupambana. Ulipoanza ulikuwa unajua kabisa unaweza ukafika mwisho, lakini leo hii umeshindwa kufika mwisho kwa sababu tu adui amemaliza nguvu zako njiani. Pengine umepigwa kabisa katika vita hiyo, pengine leo hii haujisikii tena kuendelea kupambana. Inawezekana kabisa wakati unaanza kazi ulikuwa na nguvu nyingi kabisa, lakini katikati ya safari yako nguvu zako zimepungua. Leo hii haujisikii kabisa kufanya kazi, haujisikii kabisa kufanya lolote, ufanisi wako umeondoka. Kwa nini? Kwa sababu adui amekupunguzia nguvu zako njiani. Ulikuwa na nguvu ya kuendelea kupambana kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya biashara yako, lakini leo hii adui amekupunguzia nguvu zako njiani, amekuwekea magonjwa. Yale magonjwa yamemaliza nguvu zako, na kwa sababu hiyo leo hii hauna tena nguvu ya kuendelea kupambana. Wengine wamelala vitandani, wengine gharama zao zote za maisha zimehamia katika ugonjwa wao. Nini? Kwa sababu adui alichokuwa amekifanya ni kuhakikisha kwamba nguvu zako zinaishia njiani. Maandiko yanatueleza ya kwamba mtu akizimia wakati wa taabu, nguvu zake ni chache. Kinachomzimisha sio kwa sababu ya ile taabu, lakini kwa sababu nguvu zake ni chache. Kwa hiyo adui anachokifanya ni kukupunguzia nguvu yako njiani, ili kwamba uweze kuzimia na usiweze kufika mwisho wa safari yako. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu wa mbinguni, pale ambako umeishiwa nguvu katika safari yako, Mungu atakutia nguvu tena, utaendelea na utafika mwisho wa safari yako. Maandiko yanasema wakati ambao Eliya alikuwa amechoka, Malaika alimtokea akamwambia, kula, kunywa, maana safari ni ndefu mbele yako. Na maandiko anasema Eliya akala akanywa na akaenda mwendo wa siku 40, wala hakuzimia tena. Ni mpaka baada ya siku 40 ndipo alipokula. Ina maana ya kwamba kile chakula kilikuwa kina nguvu ya kumfikisha mwisho wa safari yake. Ni maombi yangu ya kwamba Bwana atakutia nguvu nawe utaweza kufika mwisho wa safari yako. Utajenga nyumba mpaka mwisho, biashara yako itaendelea mbele mpaka mwisho. Katika maisha yako utafikia hatima ya maisha yako, hautaishia njiani. Kila mradi unaoanza hautaishia njiani, nguvu zako hazitaishia njiani, bali utatimiza lile kusudi la Bwana, utatimiza malengo yako, maana hautaishia njiani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuombea leo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba uweza wa Mungu utakuisha tena. Wale wamngojeao Bwana watapokea nguvu mpya. Siku zako hazitafupishwa, bali utatimiza kabisa. Maandiko yanasema kwamba amezifupisha siku zangu. Ina maana ya kwamba badala ya mtu huyu atimize safari yake, ameishia njiani, siku zake zimekuwa fupi. Maisha yako hayatakuwa ya siku fupi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wala hautafia njiani katika jina la Yesu Kristo. Ule mradi wako hautaishia njiani, maana Bwana atatimiza siku za mradi wako. Nami ninakuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuombea kwamba nguvu zako zitakuwa za kutosha, kama vile Mungu alivyomsaidia Eliya akatimiza siku zile 40 katika safari yake, na wewe hautaishia njiani katika jina la Yesu Kristo, amen.